Majini ni viumbe wa mwanzo walioumbwa na Mwenyezi Mungu. Majini hawa ni viumbe walioumbwa kabla ya wanadamu. Wa mwanzo kabisa kuumbwa katika viumbe ni malaika. Malaika. Tutakuja kuona maandiko yote haya, tutakuja kuyaona maandiko. Tutatoa maandiko juu ya haya ninayoyazungumza. Mungu alianza akaumba malaika kabla hajaweka misingi ya dunia hii. Baada ya kuweka misingi ya dunia hii, aliumba majini. Baada ya kuumba majini, Mungu aliumba wanadamu. Wanadamu. Kwa hiyo huyu wa kwanza, huyu wa pili, huyu wa tatu. Hawa ni viumbe muhimu watatu. Ndugu yangu mpendwa, lazima uwajue kuweza kupata ufalme wa Mungu na kuweza kuzishinda nguvu za giza. Majini ndani ya Biblia wanajulikana kwa jina la majini katika sehemu mbili muhimu. Mambo ya Walawi sura ile ya 17 mstari wa 7 nasoma kama ilivyoandikwa: wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini, hawatatoa sadaka kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao. Sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao, kizazi baada ya kizazi. Wana wa Israeli walikuwa wanatoa sadaka kwa majini. Watu leo wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanachinja mbuzi, wanachinjia majini. Mtu ili aweze kuroga lazima atoe sadaka. Lazima atoe sadaka, aingie mikataba na mashaitani na majini ili aweze kuroga. Kwa hivyo lazima achinje. Ndio maana saizi kuna tatizo sana la ndugu zetu wanaitwa albino. Wanachinjwa viungo vyao majini wanavihitaji kuvitumia ili waweze kufanya ule uchawi wao. Tutakuja kujifunza pia. Lakini ninachotaka kusema hapa ni kwamba sadaka, wana wa Israeli walikuwa wanatoa sadaka kwa majini, kwa maana majini ni mashetani. Sasa wanapewa sheria waache kutoa sadaka kwa majini, bali watoe sadaka kwa Mungu. Kwa hivyo tunaona hapa neno majini linatumika ndani ya Biblia kama majini. Pia tukisoma katika kile kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 11 mstari wa 15, naye akajiwekea makuhani wa mahali pa juu na wa wale majini na wa zile ndama alizozifanya. Huyu anaitwa Yeroboamu. Yeroboamu. Huyu baada ya kuondoka kufa mfalme Sulemani, kile kizazi cha Israeli, wana wa Israeli, zile kabila 12 zilitengana, kulipatikana mataifa mawili. Moja iliongozwa na mtoto wa mfalme Sulemani anaitwa Rehoboamu, na makabila kumi tofauti na Benjamini na Yuda. Haya ndio yaliongozwa, haya ndio yalimkubali mtoto wa mfalme Suleiman anaitwa Rehoboamu. Lakini huyu Yeroboamu ambaye alikuwa anafanya mambo machafu mbele za Mungu, alikuwa anamwabudu shetani huyu, akatengeneza taifa lake, wakawa wanaishi maeneo ya Samaria huko. Sasa hawa, neno la Mungu linasema huyu Yeroboamu akajiwekea makuhani wa mahali pa juu na wa wale majini na wa zile ndama walizozifanya. Kwa hiyo makuhani ni waganga wa kienyeji ambao walikuwa wana nafasi yao, wana vyeo vyao vya juu katika serikali yake. Hawa makuhani wana sehemu zao, wale wanaowatumikia majini. Kwa hivyo tunaona neno majini linatumika ndani ya Biblia kumaanisha majini. Sasa hebu tuone mahala ambapo majini yanatumika kama mapepo. Mapepo. Sehemu nyingi mpendwa, katika Biblia majini yanaitwa mapepo. Mapepo. Tukisoma katika Kumbukumbu la Torati sura ile ya 32 mstari wa 17 inasema kwamba walitoa sadaka kwa pepo, si Mungu, kwa miungu wasioijua, kwa miungu mipya iliyotokea siku zilizo karibu, ambayo baba zenu hawakuiogopa.
Kwa hivyo tunaona hapa kwamba sadaka kwenye Kumbukumbu la Taurati, kwenye pale kwenye majini, tumeona kwamba sadaka kwa mapepo, walitoa sadaka, tunatoa sadaka kwa pepo kwenye Kumbukumbu la Torati. Tunaona pia katika ile mambo ya Walawi kwamba walitoa sadaka kwa majini. Hapa tunaona kwamba Kumbukumbu tunasoma katika Kumbukumbu la Torati sura ile ya 32 mstari wa 17 kwamba walitoa sadaka kwa pepo. Alafu tunaona tuliona kule kwamba sadaka walitoa kwa majini. Kwa hivyo sasa hii moja kwa moja hapa tayari tunakuwa tumeshajifunza ndugu yangu kwamba majini ni sawasawa is equivalent to mapepo. Kwa hivyo lengo langu hapa la darasa hili ni wewe ufahamu kwamba majini ndani ya Biblia yanaitwa mapepo. Kwa hiyo kuna sehemu mbili ndani ya Biblia wametumia neno mapepo, majini. Tumeona katika Mambo ya Walawi sura ile ya 17 mstari wa 7 kwamba sadaka walitoa kwa majini. Walikuwa wanawachinjia majini kama vile leo watu wanavyokwenda kwa waganga wa kienyeji wakawachinjia, wakatoa sadaka kwa shetani. Wale mashetani wanaowachinjia pale mbuzi na kuku, wale wanaochinja pale wanawachinjia majini. Lakini pia tunaona katika Kumbukumbu la Torati 32:17 walitoa sadaka kwa pepo, si kwa Mungu. Kwa hiyo tunaona shetani sasa au majini yanaitwa pia mapepo. Kwa hivyo moja kwa moja tunagundua kwamba pepo, majini ndani ya Biblia unaongea kitu kile kile. Sehemu nyingine ndugu mpendwa katika Biblia, sehemu nyingine katika Biblia majini yanajulikana kama mashetani, yanajulikana kama mashetani. Tukisoma katika ile Zaburi 106, sura ile ya 106 mstari wa 37 na 38, neno la Mungu linasema, naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani. Tunaona kwamba dhabihu ambayo ni sadaka walitoa kwa mashetani. Yaani watu walifika hatua Waisraeli hawa wakawa mtu akizaa mabinti zao. Hii imefanyika hata katika miji ya Kiarabu zamani, mtu akizaa mtoto wa kike ni laana, anamtoa kama sadaka, anachinjwa yule mtoto wa kike. Kwa hiyo waliwafanya mabinti zao kuwa dhabihu kwa mashetani. Tuliona sadaka zina pia, tusome pia na katika Wakorinto 10 sura ile ya Wakorinto wa kwanza. Tusome katika pia Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa 20. Sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Hapa Paul anawafundisha watu wasitoe sadaka kwa mashetani, bali watoe sadaka kwa Mungu. Kwa hivyo tunaona sasa hapa, ndugu mpendwa, kwamba neno jingine ambalo linatumika kumaanisha majini ndani ya Biblia ni neno ambalo ni mashetani. Na tunaweza tukasema hii pindi watu wanapotaka msaada, utaupata msaada aidha kwa Mwenyezi Mungu au utapata msaada kwa shetani. Kwa shetani, yani kitu kinachoitwa sadaka, kitu kinachoitwa dhabihu lazima kifanyike ili shetani au mapepo au majini yaweze kukuhudumia. Kwa hivyo tumeona katika Mambo ya Walawi sura ile ya 17 mstari wa 7 kwamba wanatoa sadaka kwa majini. Tumeona pia katika Mambo Chronicle ile kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 11 mstari wa 15 tunaona makuhani wa majini wale wa Yeroboamu. Lakini pia tunaona neno mapepo Kumbukumbu la Torati 32:17 walitoa sadaka kwa pepo na si kwa Mungu. Lakini tunaona katika Zaburi 106 mstari ule wa 37 mpaka 38 sadaka au dhabihu kwa mashetani, sadaka kwa mashetani, Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 20. Hivyo basi tunaposema majini, tukasema mapepo, tukasema mashetani, Biblia yote hii tunamaanisha viumbe wanaoitwa majini. Hili ndiyo hasa lengo ambalo nalotaka mpendwa wewe ujue. Ukisoma andiko lolote ndani ya Biblia linasema mashetani, ujue tunaongelea majini. Ukiona mapepo ndani ya Biblia ujue tunazungumzia nini? Majini. Kwa hivyo leo wachungaji wote, leo watu wote wanaosumbuliwa mapepo wanasumbuliwa na viumbe wanaoitwa majini. Leo tunaona kabisa makanisa ya wokovu yamekuwa mengi, makanisa ya watu wanaenda kufunguliwa, mapepo yanawasumbua watu. Hayo mapepo lugha nyingine yanaitwa majini. Majini ni viumbe gani? Hili ndilo swali la msingi ambalo tutakwenda kulijibu hapo baadaye katika mfululizo wa darasa zetu. Mapepo au majini au mashetani ni viumbe gani? Je, kama hawa ndio wanaosababisha nguvu za giza, hawa ndio wanaosababisha uchawi, wanafanya fanyaje? Bila kuyajua haya, mpendwa, utaombewa kila siku. Inawezekana unatoka kanisani umefunguliwa, lakini ukitoka tu nje ya kanisa wamekuvaa tena wale mashetani, mapepo yamekuvaa tena, majini yamekuvaa tena. Unawezekana umeacha ndani nyumbani, unaenda kanisani yanaondolewa kichwani, lakini ukirudi yako nyumbani. Hii tunawezaje kupona hizi hila na nguvu za giza zinazosababishwa na haya majini bila kuyajua haya mashetani, bila kuyajua haya mapepo? Mpendwa, yataendelea kutesa watu na watu tutakosa ufalme wa Mungu, na tunaweza tukaingia katika utawala wa shetani bila kujijua, na hali sisi ni wana wa Mungu. Kumbuka Yesu Kristo alizungumza habari za mambo yatakayotokea nyakati za mwisho, akisema hata wateule wataweza kudanganyika. Kwa hivyo sasa hapa kazi tulionayo ndugu yangu mpendwa ni kuanza kujiuliza na kujifunza sasa, majini ni vitu gani? Kama mashetani ndiyo mapepo na ndiyo majini, ndiye ibilisi kiongozi wao anayeitwa Azazeli, ambaye zamani watu walikuwa wanaenda kutoa sadaka kwake kwa majini kama leo. Kazi ni kubwa hii, ndiyo majini yaliyotapakaa duniani yanayowasumbua watu makanisani. Sasa wale wanaoweza kusema sijui Waislamu wana majini, sisi hatuna majini, wanakuwa wanaongea wasichokijua. Kila mwanadamu unayemuona hapa anasumbuliwa na majini. Hawa ni viumbe hatari ambao ndio wamejaa makanisani. Wako wachungaji wengi sana wanawatumia majini kuwaongopea watu. Kuna washirika wengi sana wamerushiwa majini na wachungaji wao, wanawapiga hela makanisani, wamekula mikataba, wamechinja, wamefanya masadaka makubwa sana. Wana nguvu za majini za kutoa mapepo kama walivyokuwa waganga wa kienyeji wa zamani, lakini wanawaongopea watu kwamba kwa jina la Yesu wanatoa mapepo. Nataka nikwambie wewe mtumishi wa Mungu, wewe mwana wa Mungu, wewe mnyenyekevu katika neno la Mungu, watch out, msikilize sana Eliya, ndio nusura yako. Msikilize sana Eliya, ndiyo ambayo Yesu alisema atatengeneza yote, atatoa unabii kwa muda wa siku 1260. Haya mambo mtu yoyote atakayeyafichua kama ana nguvu ya Mungu hawezi, lazima wamwangamize. Ni siri kubwa ya dunia ya zaidi ya miaka 2000. Haya maneno mimi ninayoongea. Kwa hivyo nataka uelewe kabisa kwamba majini ndiyo yanayoongoza watu makanisani, misikitini na sehemu zote duniani. Tuache kujidanganya. Unaposema mapepo unazungumzia majini. Unaposema mashetani unazungumzia majini. Na shetani mkuu, jini mkuu anaitwa Azazeli, mpenzi mwana wa Mungu.